Mpo? Mmefurahi? Mna amani? Mimi bado nawapenda sana Wanasiha. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mjumbe wa Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi. Nasimama hapa kukushukuru mkuu kwa kunipa heshima kubwa ya kuzungumza katika kampeni hii ya kumpata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumpata mbunge na kupata madiwani. Nitumia mfano mmoja, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nikasema mtoto mdogo ni mtu yoyote asiyejua hatari inayomkabili mbele ya safari. Kiongozi mmoja aliniambia huko nyuma, akaniambia ule mfano lazima hapo utumie. Mtoto mdogo hajui hatari inayomkabili. Ukimkorofisha kidogo atasema nitakusemea kwa mami, nitakusemea kwa dadi, nitakusemea kwa mami, nitakusemea kwa dadi. Na huku kidole ameweka mdomoni, ananyonya, waliomzunguka hawanyonyi kidole, kabeba na toyo, nitakusemea kwa dadi, nitakusemea kwa mami. Anaitwa mtoto mdogo. Sisi hapa sio watoto wadogo. Mnisikize vizuri watu wa Mungu. Rais huyu aliyezungumzwa hapa ni rais ambao mataifa yanamheshimu na sisi Watanzania tunamheshimu. Mkuu umemwelezea vizuri sana rais wetu. Nijazilizie hapa, tuliomba wilaya ya Siha hapa, Baba Mkapa aliyelala pale Mtwara akatupa, aliyekuja hapa kwa ajili ya kusimamia ujenzi wa majengo, ofisi ya mkuu wa wilaya na ofisi zote zilizoko pale na majengo 14, alikuwa ni Dr. John Pombe Magufuli, wakifuatana hapa na marehemu Ngwilizi. Hapa akaja, tukatoka mkuu, nikamwomba aje Siha, tukaja Ngare pale, wanangare mnakumbuka kuhusu barabara hii tunayozungumza hapa. Akaniambia, Mwanri, niambie unataka nini? Nikamwambia mkuu, badala ya kuanzia barabara kutoka Bomang'ombe, kwa maana kipande cha Bomang'ombe mpaka Dachikona hiki kina lami tayari, tuanzie Dachikona twende mbele, tuzunguke twende Kamwanga, tukaungane na wenzetu wa Rombo. Wananchi wa Siha nawaita oi na oi na oi, nawaomba tusifanye makosa ambayo tumefanya huko nyuma, tutabaki tunapiga miayo. Watanzania wanakwenda huku, sisi tunasema tunakwenda huku. Acha biashara hiyo, inaitwa biashara kichaa. Mnisikize vizuri wenzangu, wenzangu wote mnisikize vizuri. Ninajua kwamba watu wananipenda, najua, lakini AGGREY MWANRI si muhimu kama Siha. Siha ni muhimu zaidi kuliko AGGREY MWANRI. AGGREY MWANRI ni raia tu hapa, nilikuwa nabeba dhamana tu hapa. Leo mimi hapa nimekwenda, nimekuwa mkuu wa mkoa, nilipigwa chini hapa nikaanza kuwa mkuu wa mkoa. Jimbo moja nikapewa majimbo 12. Nimekaa hapa nimekuwa mjumbe wa Central Committee, nimekuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, nimekuwa waziri, nimeshika nafasi mbalimbali, nimekuwa mkuu wa wilaya. Nimetoka hapa leo mimi askofu wa Chama cha Mapinduzi. Eti niwaambie sasa nyinyi tuti tuti, tendeni tulipeleka jimbo huko. Hiyo biashara mimi sifanyi. Hiyo biashara mimi sifanyi. Sifanyi. Mollel, Dr. Mollel, kaa tu mzee nitakuita. Usione sasa nilimwambia mkuu, tulisimama hapa, nikamwambia Mollel, kule unakotupeleka kule. Kule tunakwenda kuingia pale, tunakwenda kuingia kwenye shimo. Hii treni unaokwenda nayo hii ufiki. Akaenda amefika kule, karudi mwenyewe. Nikatoka Tabora nikaja hapa. Nikamwambia jamani, karudi. Mimi nilimpinga Mollel kwa sababu alikuwa hayuko katika ukoo wangu. Sasa leo karudi katika ukoo wangu, huyu hapa. Leo mimi nasema hivi, Dr. Mollel ndiye ambaye tunataka sisi tumpe nafasi ashike hapa. Mnisikilize vizuri watu wa Mungu. Mnisikilize vizuri. Masuala haya tunayozungumza hapa yanahitaji kukomaa. Kukomaa ni kulifanya jambo hata kama hulitaki. Mnisikize vizuri. Dereva mzuri, pilot mzuri hatumjui wakati tunakunywa supu, wakati tunakunywa soda. Pilot mzuri tutamjua wakati barabara, wakati kuna mawingu huko juu, kuna turbulence, ile ndege unasikia inatikisika hivyo, unasema mama, ndipo namuita. Nisikizeni vizuri viongozi wenzangu, mnisikize vizuri. Hapa tunatakiwa tuende kama Nelson Mandela ambaye alifika mahali kule Robben Island alipohukumiwa kuuawa kufa, akaambia jitetee, Akasema nimeipima hasira ya wananchi na nimeangalia jinsi wanavyojisikia vibaya, na nikaona kwamba ili hasira hii isilete madhara, basi mimi niko sasa tayari kuiongoza hiyo hasira isije ikaleta ubaya na ikaharibu mambo, na kwa hiyo tukaenda tukakosa kila kitu. Kama mnataka kwenda kuninyonga, hicho ndicho ambacho niko tayari kukifia. Najua hasira mlio nao wananchi, lakini kazi yangu mimi ni kukamata ndege vizuri isije kaanguka, ili tufike kule mbele tukapata mafanikio makubwa, tukapata asali, tukapata maziwa, tuende kule. Oh, harudi mtu Misri hapa, tunasonga mbele kwenda nchi ya ahadi. Dr. Mollel, mimi nitakupa kura yangu, mke wangu atakupa kura yangu, watoto wangu watakupa kura. Naomba watu wa Siha wote tumchague Dr. Mollel. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tutampa kura zetu zote. Madiwani wetu wote tutawapa kura. Mnisikilize vizuri, mkuu, nakuomba dakika moja mbili tu niweke vizuri hili jambo, kwa sababu ni kitu kinataka kuleta kizungumkuti hapo. Oh, unajua sasa kama ni hivyo basi umemwacha AGGREY wetu, sisi hatutaki tena. We. Mtoto mdogo, mtoto mdogo. Baba mkuu Mfalme Sulemani aliwahi kwenda mahali akakuta watu wanapambana. Mama anadai mtoto ni wake na yule mama mwingine anadai mtoto ni wake. Akashindwa kupambanua. Mmoja mtoto alikuwa amekufa. Akafika mahali akasema, leta shoka nipasue mtoto huyu, kila mtu achukue kipande chake. Yule aliyemzaa mtoto akasema, ili mtoto wangu asije akafa niwe ninamuona anaishi, basi chukua mtoto. Leo nakabidhi mtoto. Mtoto wangu abaki hapa. Akiwa mtoto. Ibaki na sifa yangu ya uzazi ya kuizaa Siha. Lakini kibaya zaidi sio hicho, Dr. Mollel, wala usijisikie vibaya. Ni kwamba kuna mtu mwingine pembeni naye anataka kusema mtoto ni wangu. Mimi nasema hivi, tukimpa mtoto Dr. Mollel tutabaki salama na mtoto atabaki salama. Tukimwachia mtoto hapa tutakwenda. Nisikilizeni vizuri viongozi wenzangu. Na viongozi wenzangu, lazima tuvue sisi hapa zile hisia zetu tuweke pembeni. Tunapotaka kupima viongozi, lazima tuangalie kiongozi ambaye atasema tofauti na wanavyosema wale wanaoongozwa. Kama ukikuta mtu anazungumza kama wanavyozungumza wale wanaoongozwa, hakuna kiongozi hapo. Kiongozi lazima awe juu ya wale wanaoongozwa. Hapo pana kiongozi. Katika sura tulionayo sasa hivi hapa, tunahitaji kuwapitisha wananchi wetu wapite katika laini ambayo tunataka kwenda nayo. Kwa nini? Kwa sababu tunamjua Dr. John Pombe Magufuli kwamba kule mbele atakuja kufanya mambo makubwa. Nyie mmemsikia waziri mkuu ametumwa hapa kutueleza mambo wanaokusudia kuyafanya hapa. Alafu mtu ananiambia hivi, AGGREY MWANRI waambie watu waende upinzani. Watu wauliza alikuwa amekunywa pombe? Ni mzima kabisa. Dr. Mollel, sisi tutakwenda na wewe. Ndani ya CCM Siha itabaki salama. Nje ya CCM hakuna rangi hata aliona. Mnisikize vizuri. Na katika hili nilikuja tena safari ile tulipofanya uchaguzi mdogo. Alipotoka kule akaja kama mtoto alikuwa amepotea njia, akaomba. Nilikuja hapa nikaomba, nikasema mpitisheni, amepita. Amekwenda kule, baba akampa unaibu waziri. Wewe usije kafiri, kila mtu anapewa unaibu waziri. Alafu leo watu wanasema hivi, AGGREY MWANRI, unajua bwana, akienda kule sisi tutamshangaa sana akikubali. Utanishangaa. Watu watanishangaa nikisema msimchague Dr. Mollel. Nasema hivi, mimi nilisema na ninarudia leo. Mtu akiniambia habari ya kuondoka hapa niende huko mnakotaka huyo, niko tayari kwenda kuchunga ng'ombe. Nichukue na ng'ombe nisome namna hiyo. Lakini mimi nasema tumchukue Dr. Mollel. Wapinzani wetu na wasiotutakia mema mkuu wanatafuta mahali ambapo ni dhaifu, na shetani sifa yake kubwa ni bidii. Wanataka tutoke hapa mkutano huu uonekane tumeparanganyika, watapita hapo hapo. Tusiruhusu. Mao Zedong alisema adui yako akikwambia hivyo sio unapofanya hivyo safi sana, endelea hivyo. Anasema jambo hilo liache mara moja, halifai kabisa kabisa.
Kanisa nisaidie.
Lakini akasema adui yako akifika mahali akilalamika akisema hao wanamleta tena Dr. Mollel, oh amemwacha AGGREY, lo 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 AGGREY MWANRI, tunachotaka hapa ni maendeleo ya Siha. Habari imekwisha, wanataka andika mahali leo walipigana vijembe pale na nini, unajua AGGREY MWANRI hamtaki na nini, wanasingizia singizia mkuu. Mimi hapa nataka nikwambie, hapa nitapiga mzigo babu kubwa, babu kubwa. Nitakwenda mimi Siha nzima kuhakikisha Dr. Mollel anapita.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.